Wakiogeuka tu wanachukua mchanga, wanaenda wanazungumzia. Kisha zungumza, nyinyi mtajuaje? Mwezi wa 4 mnakutanishwa, haya tumekutana tu ukoo mzima, watu msije kuoana. Sio kuoana. Na hiyo ndio kitu kimetesa watu. Na ukija kuangalia ati msije kuoana dadiga, ujue hawa watu ni wajanja. Kwa mfano huyu ameoana, huyu babake na mamake wameoana na ni cousin kwa cousin. Ama wewe si, mzee saliwana na dadake. Eh? Bwana asifiwe sana. Eh? Wewe unacheka au unashangaa? Eh? Ili mambo ikifanyika pande hili, ili siri ikitoka hapa isiruke huko. Unanielewa sasa? Na ndiposa siku moja nilikuwa nawafundisha hapa. Mimi ni shemegi yako, eh? Alafu ndugu yako, yeye ni shemegi yangu, wewe ni shemegi yangu. Nitakupatia msichana ya dada yangu. Hiyo itaenda vipi? Eh? Hata wewe ni shemegi yangu, nitakupatia mtoto wa dada ya? Eh? Ili yale madhabahu mulio nayo na sisi tulio nayo ni mo. Sio, mnanipata? Mmenielewa hapo? Kama kwetu kuna mmanga, tutaangalia pale kwa shemegi yangu, msichana wake asiolewe huko, aolewe maana pale kuna mmanga na sisi hapa tuko na mmanga. Sasa lazima tutoe msichana huko wa shemegi yangu aletwe pande hii. Ama nitoe msichana wa shemegi yangu inini ya dadangu, ambapo nikupatie wewe shemegi yangu. Sasa si shemegi wa mbali. Unanipata? Sasa hebu niambie mambo kama hayo, alafu watu wanadanganywa, haya msioane usho. Sasa hiyo ni si uko. Eh? Alafu tena walikuwa wanadanganyana kwamba kama ni ukoo imeoana ukoo kwa ukoo, ng'ombe bwako hawakuua. Wale wajanja. Maana ile nini system yao imeingi balancing. Hapa ni mmanga, hapa ni mmanga. Hakuna mtu anaweza akatoa siri. Kama ni wale right na nini inaitwa ni night runner. Night runner ukituma uje kukimbia kwangu watasema nilikwenda kusalimia mjomba.